Inawezekana 4 sasa hivi imekuwa ni maumivu kwa upande wa Zuchu, wakati Chibu huko London akikiwasha and amekuwa akitagiwa sana Zuchu. Kila mtu anasema mjo uone huku Zuchu. Habari yako Tanzania, unaitizamia Gossip Unlocked kutokea wapi saa hii? Unaweza pia kuzungumza na sisi moja kwa moja kupitia sehemu ya maoni hapo down. Niambie pia unaitizamia kutokea wapi GOSSIP Gossip Unlocked sasa hivi kutokea nje ya TZA Tanzania. Pia najua mnatupata kwa haraka zaidi, lakini ni vizuri pia kama tenda saa, make sure that umesubscribe TV yako pendwa, ume turn on notification kengele, hivyo basi utakuwa umetisha kinoma noma, and you know that vile sisi tunafanyaga. GOSSIP Gossip Unlocked tumekusogezea hii hapa, ambapo kwa sasa hivi Zuhura anawekwa kikangoni Zuchu. Kila mtu anasema, kwanza nimeona kuna jamaa anampa pole sana, unamfahamu Simba vile anafanya. Sasa kuna vitu nyingi zinaendelea sasa hivi, brother yetu akiwa huko London kwa ajili ya kuzindua kwa ajili ya kufanya listening party ya 4, lakini pia akifanya na media tour zile. Sasa unafahamu pia Simba ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa pia sana tuna dada zetu, yani bebe zio vipi. Kuna familia moja ambayo ipo huko London muda mrefu, tunafahamu pia wamekuwa wakimpenda sana Chibu Dangote, na juzi kati pia alipost picha fulani hivi mama and akasema anakupenda sana Diamond Platnumz. Ni mama na mwanae, yani mama na mwanae ni mafansi wakubwa sana wa Chibu Dangote. Sasa kuna maoni fulani hivi ameandika jamaa moja hapa, anasema hii ndo kama ile ya Hamo, ukisikia mtu kula kuku pamoja na mayai yake hivyo, yani unakula kuku afu unakula na kifaranga. Ni kwa sababu mama pamoja na mwanae wote ni mashabiki wakubwa tu wa Diamond Platnumz, and wakimuona Chibu wana vibe moja kubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kinaendelea hapa, wako watu pia wanasema hii ni familia ambayo walimwalika pia Chibu kama ataweza kufika nyumbani kwao kupata dina na nini, kulala pia kama ataweza. Sasa nadhani hapa, unajua sijui tuzungumzie nini, lakini inawezekana binti wa mama yeye ana nafasi kubwa pia ya kumuwin Diamond Platnumz kama pia atampanga vizuri bi mkubwa. Unajua zile kwamba mama tuishi na Chibu basi, au zungumza naye, mimi namwaminia. And wamekuwa akisema pia mara nyingi kwamba wanamkubali mshikaji. Sasa mama anamkubali, mtoto anamkubali. Je, Chibu ni kweli atawachukulia hawa kama mashabiki zake na akaamua kuendelea na maisha yake, au kuna kitu itabidi ajiongeze hapo mtoto wa Tandale? Kwa sababu sisi tunamfahamu huyu bro, shughuli ndogo ndo anaga kabisa. Hii ndo wenge letu, na hii ndo imepelekea watu kusema Zuchu huku bwana mali inaliwa au vipi. Na nimeona pia wako baadhi ya raia ambao wanasema blaza hajalaza damu kabisa kwenye hili. Na sawa, sijui, labda niulize swali hapa, kama maybe wewe ungekuwa ndo Zuhura mwenyewe, yani Zuchu sasa hivi ungekuwa kwenye situation gani? Kwa sababu sisi hatuna doubt kwenye hili. Sasa hivi sisi tunafahamu kama Zuchu ndo mwanamke ambaye inasadikika hivyo kwamba ndo tamu ya braza. And juzi kati pia Salim Kikeke alimuuliza kwamba Zuchu ndo kwamba mwanamke wake anatokea Zanzibar, ya kutaka kupinga kabisa kwamba haina ukweli taarifa hiyo. Kwa hiyo tuishi humo, yani tuishi humo kwa hicho ndo kitu ambacho sisi tunakifahamu, au vipi bwana? Kuna doubt hapo kweli? Asa raia wanasema Zuchu huku ndo ile wimbo uliimba kwamba mali yako ishaliwa. Sasa Chibu huku anakitekenya cause you brother huyu anapichaga mengi. Ndio maana juzi kati tulisikia pia kwamba bro yuko na mtoto Mwanza, wapi maeneo ya Mwanza, kitambo enzi hizo ameenda kufanya show vika happen bwana. Kwa hiyo tusubiri tu kama brother ataweza kujicontrol au kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza hapo katikati, japo mimi niko press fulani hivi, upepo mwingi na nini, lakini nikukufahamisha tu kwamba nini ambacho kinaendelea kwa upande wa ndugu yetu Chibu D, kutokana na familia hii vile ambavyo imekuja kasi na kutaka basi wayamalize tu, na wamefunguka kwamba wanampenda sana Diamond Platnumz. Mama pia ukimcheki eji fulani imeenda, lakini sio kesi na Alizungumza pia Diamond Platnumz, nafikiri kuna muda voice yake ilisikia kama akimtania hivi kwamba mama eji imeenda fulani hivi, na alikuwa akimnongoneza hivi masikioni. Sasa sijui vitu gani alikuwa anazungumza hivi au vipi, au ndo makubaliano Chibu, sije katuachia mtoto mwingine London huko, nani familia ambayo siku zote wamekuwa wakisema kwamba wao ni mashabiki wakubwa tu wa Chibu kutokea huko London, mtazamaji, au vipi? So nafikiri imekaa vizuri na ina sound poa pia, au vipi? Hivyo ni kwa leo, mimi nafikiri tuishi humo. Naitwa Samba, see you next time.